Hii ni kwa heshima ya Mzee Lowassa kwa namna ambavyo amekuwa mshiriki wa kanisa. Kwa hiyo kwa upande mmoja, pamoja na kazi zake nyingi, kuwa baba, kuwa kwenye familia, lakini pia kuwa kiongozi mkubwa wa taifa hili na wanasiasa wa mwanzo kabisa, wasomi wa kwanza wa Kiafrika, lakini pia alikuwa na nafasi ya kuja kwenye ibada. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mungu. Kwa jambo la Kitanzania na jambo ambalo tunaweza kumkumbuka nalo kama Watanzania, lakini pia kumwenzi, ni kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Lowassa. Amesemwa katika mengi, lakini alipokuwa waziri mkuu katika zamu yake ni wakati ule ambao alisimama kwa mamlaka kusimamia uanzishwaji wa shule za sekondari kata. Sasa inawezekana leo kwa sababu familia tunatofautiana kipato, lakini sisi familia zinazotoka katika familia maskini na sisi tunaotoka kwenye maisha ya vijiji vya maisha plazi tunafahamu sana mchango mkubwa wa Mheshimiwa Lowassa uanzishwaji wa shule za sekondari kata. Zamani miaka ya 80, 90 na 70 huko nyuma, watu tulikuwa tunafaulu shuleni, lakini unaambiwa umefaulu ila hukuchaguliwa. Kwa maana kulikuwa kuna Tabora Boys, kulikuwa kuna Umbwe, kulikuwa kuna sekondari chache. Lakini Mheshimiwa Lowassa aliposimama wakati akiwa waziri mkuu, akaanza kwa kusimamia kwa mamlaka kama kiongozi ambaye atakumbukwa katika bara la Afrika. Nafikiri katika bara hili la Afrika miongoni mwa watu watakaokumbukwa wenye mchango mkubwa, contribution kubwa ya elimu ni pamoja na Mheshimiwa Lowassa kwa kuanzisha zile shule za kata ambazo wanafunzi wanatembea kwa miguu kwenda shuleni, zile ambazo ziko umbali kidogo amejitahidi kuweka mabweni na vitu kama hivyo. Sasa wale familia maskini ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kusoma, sasa tunaweza kusoma mpaka tunafikia hicho kidato cha 5, kidato cha 4, kidato cha 6. Lakini kwa kweli ni Mwafrika wa pekee, Mtanzania wa pekee, kiongozi wa nchi hii aliyeweza kusaidia sana kwenye swala la elimu. Na tunaona huo mwamko mkubwa wa shule za kata. Mwaka huu wanafunzi wamemaliza darasa la 7 na wamejoin kwenye shule za kata. Wale wanaokwenda kwenye shule za kata labda ni mara 10 au kama sio mara 20 zaidi ya wale wanaoweza kwenda kwenye shule binafsi ambazo wanakijiji kama sisi, watoto wa wakulima na maskini, tusingeweza kwenda shule. Kwa hiyo leo Lowassa analiliwa na maskini na watu wenye dhiki waliokuwa wamekosa elimu, lakini wameipata kwa zile shule za kata. Maombi yangu ni kuomba wizara inayohusika na masuala yote ya elimu, lakini pia wizara ya TAMISEMI kuendeleza mawazo yale ya Mheshimiwa Lowassa, kuhakikisha zile shule alizozianzisha pengine wanaendelea kuzisaidia ili zifae katika taaluma mbalimbali, ikiwapo taaluma kubwa ya sayansi inayohitajika katika ulimwengu unaoendelea leo. Tutaendelea kumkumbuka daima na Mungu Mwenyezi ampokee kwake mbinguni na ampe raha ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika kanisa alikuwa na mchango mkubwa sana, nyingi sana. Wewe ni mchungaji wa KKKT, unaweza ukazungumza vipi mchango wake kwa upande wa kanisa?
Katika mchango wa kanisa kwa masuala ya kutoa sadaka, lakini kuzungumzia masuala ya maendeleo ya kanisa, Mheshimiwa Lowassa amefanya mengi, wala hatuwezi kuyataja. Ameitwa mara nyingi kuwa mgeni rasmi katika kuendesha harambee za majengo makubwa ya kanisa, vitega uchumi vikubwa vya kanisa. Tunakumbuka wakati Dayosisi ya Arusha pia iliingia kwenye mgogoro wa kifedha. Lowassa alikuwa mstari wa mbele sana kuikwamua dayosisi ya mkoani Arusha, dayosisi ya Kaskazini Kati, kutoka kwenye migogoro mikubwa ya madeni. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao katika imani walionyesha kwa vitendo. Tumesikia pia salamu zikitolewa pale ndani. Ni miongoni mwa waasisi wa chombo kikubwa cha habari cha kanisa, Radio Upendo pamoja na televisheni ya Upendo. Alitoa mawazo na namshukuru Mungu kwa neema ile ambayo amekuwa nayo ya kufikia ulimwengu kupitia kwenye media. Kwa hiyo ni mawazo mapana na mambo mengi ambayo amefanya Mheshimiwa Lowassa, hatuwezi kuyamaliza. Ni mengi mno aliyofanya contribution yake kwenye kanisa.
Okay, mtumishi Eliona Kimaro, wewe ni mtumishi ambaye pengine labda kuna misukosuko ambayo alipitia Lowassa. Labda alishakushirikisha katika misukosuko yake na vitu kama hivyo?
Ya, Mheshimiwa Lowassa amepita kwenye misukosuko kadhaa ya kisiasa na mengi yake tumekuwa tukiomba pamoja naye, kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani na ni wakati mwingine anatuita kama watoto, lakini kama wachungaji na makuhani kufanya maombi pamoja naye, kumtia moyo wakati mgumu aliyokuwa anapitia. Na tunamshukuru Mungu ameonyesha mfano wa kuhimili misukosuko. Hata mimi nafikiri nimejifunza mengi kwa Kutoka kwa mzee Lowassa.